Nguvu ya karama na kipaji chako katika mafanikio yako. Nipo na rafiki yangu hapa Goodluck George, inakuwaje?
Fresh kaka, mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Tulikuwa sote hapa last week. Hivi tulizungumzia nini vile?
Tulizungumzia juu ya nguvu ya maono katika mafanikio yako.
Nguvu ya maono katika mafanikio yako. Kwa mtu ambaye alimiss, kwa ufupi tu kama sekunde kadhaa.
So far ni kuwa naweka msingi wa mafanikio. Unajua watu wote tunatamani kufanikiwa, lakini wengi tunashindwa na kuna sababu.
Ndio. Mm.
Na moja kati ya sababu kubwa kabisa ni kwamba watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana maono.
Ndio.
Na nikawa najaribu kufundisha namna ya kutengeneza maono ili uweze kufanikiwa.
Mm.
Na moja ya njia nikasema kwamba unatakiwa kufanya imagination.
Mm.
Na ukiweza kufanya imagination, lazima ile taswira ambayo unaiona katika akili yako uiamini kwamba itakuwa na imekuwa.
Ndio.
Na ndipo akili yako itapokuwa imekubali itaweza kucommand matendo yako kubadilika na kuanza kuelekea ile ndoto na hayo maono.
Ndio.
Na mwisho wa siku ile tabia ya kuamua sawasawa na ndoto yako na maono itakupelekea sasa uweze kutengeneza tabia ya mafanikio, kwa sababu utaanza kuepuka baadhi ya mambo ambayo hayakufai na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa.
Mhm. Tuliwauliza watu kuhusiana na maono na ulitoa tafsiri nzuri sana, mimi nakumbuka, na naamini hata kwa msikilizaji lile somo lilikuwa ni somo zuri.
Yeah.
Tukasema hapana, tunaweza tukawa tuna mwendelezo na tukawa tuna mambo mengi, kwa sababu tunaamini jamii yetu bado inahitaji kupata elimu juu ya mambo mbalimbali. Na leo tukaja na hii nguvu ya karama au kipaji chako katika mafanikio yako. Hapa nadhani kubwa tunaloliangalia ni neno karama, sio?
Yes.
Tukizungumza karama, kwani karama ni nini hasa? Goodluck.
Kwanza ningeweza ku lay out foundation kabla sijakutafsiria moja kwa moja karama ni nini.
Ndio. Yeah.
Kwa maana hiki ndio kitu kikubwa ambacho mwanadamu kapewa na Mungu.
Mm.
Ndio mbegu ya utajiri, ndio mbegu ya mafanikio, ndio kitu ambacho mtu akiweza kukitambua na kukifanyia kazi kinamfanya kuwa mtu mkuu.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa kifupi, karama ni uwezo mkubwa, ni uwezo wa ziada ambao mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu ili kumsaidia kutimiza kusudi lake la kuumbwa kwake hapa duniani.
Mm. Mm. Okay.
Ningeweza kuongea kwa Kiingereza nafikiri ingeeleweka vizuri zaidi.
Mhm.
Karama ni is an extraordinary ability given to a person either naturally means by birth or supernaturally means by spirit in order to help this person to fulfill his or her purpose in this life.
Ndio.
Kwa hiyo mtu hawezi kutimiza kusudi lake pasipo kutumia karama alizopewa, kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu anampa kama uwezo wa kutimiza ile kusudi, ile sababu ya kuumbwa kwake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni topic ambayo ni ya muhimu sana mtu kuweza kuifuatilia na kujifunza, kwa sababu ni eneo ambalo linafanya watu wengi sana wakaangamia, kwa sababu Biblia, nitakupa mfano mzuri wa kibiblia. Biblia inatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Na nimekuwa nikifanya tafiti kwa muda wa miaka 8, ni maeneo gani ambayo maarifa watu wameyakosa mpaka wanafanya kwamba wanashindwa kuangamia, japokuwa wanatamani kufanikiwa.
Mhm.
Na eneo kubwa ambalo nimelitambua, watu wengi hawana elimu ya kujitambua wao wenyewe. Hawajui karama zao, hawajui vipaji vyao, hawajui vipawa.
Mm.
Maana karama au kipaji au kipawa ni lugha ambazo zinaendana.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanakuta kwamba wanatafuta vitu nje. Yaani ni kama mtu amebeba mbegu ambayo ilipaswa kupandwa na kuzaa matunda ya mahindi, lakini yeye anaenda kupambana na ardhi ya udongo wa kupanda mpunga ambao unahitaji maji mengi. Matokeo yake ile mbegu inakwenda kuoza, au amebeba mpunga na kuja kwenye mahindi, matokeo yake ile mbegu inakauka. Kwa sababu ili karama ifanikiwe unahitaji kufanya jambo lako katika mazingira yako, na ndipo utaweza kufanikiwa.
Okay.
Amen.
Nadhani tumepata a very simple definition ambayo kiukweli imetupa mwanga wa kile ambacho tunaenda kuki discuss. Karama ni nini? Goodluck George ameielezea hapo. Labda tuende sasa moja kwa moja. Kwa nini mtu ajue au kwa nini mtu au kwa nini mimi nifahamu au nijue karama yangu? Kuna umuhimu gani?
Yes, nafikiri hiyo ni swali bora kabisa.
Ndio.
Yeah. Kama tulivyosema, Mungu alivyotuumba hapa duniani katuumba kwa kusudi.
Mm.
Na tupo hapa si kwa sababu ya kuishi, kula, kunywa na kulala na kufa.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya kazi maalum.
Mm.
Na Mungu kwa sababu amekupa kazi, maana yake anakupa nyenzo za kutenda kazi. Mungu hawezi kukupa assignment ambayo hatakuwezesha kwa namna ya kuitenda. Na kwenye assignment hiyo, nyenzo ya kuweza kuitimiza assignment yako au kazi yako ndo karama au Kipaji.
Mm. Ndio.
Sasa kwa nini unatakiwa kudiscover, kutambua hiyo karama yako? Kwa sababu kwanza ndio kitu ambacho kitakupa mafanikio yako makubwa hapa duniani na kuweza kutimiza kusudi lako. Lakini pia watu wengi tunapata changamoto sana, hatupendi kazi zetu. Unakuta mtu anafanya kazi kwa sababu ya kupata tu mkate, lakini hafurahii kile anachokifanya. Ni kwa sababu hafanyi katika kitu ambacho kiko ndani yake. Karama, ukifanya kazi ambayo ndio eneo la karama yako, utakuwa fulfilled, utakuwa na utoshelevu, utakuwa unaifurahia kazi yako.
Mm.
Kwa karama inakupa fulfillment kwenye maisha yako.
Okay.
Lakini pia kila mtu anataka kuwa mtu mkuu. Kwenye Biblia inasema kwamba ukiweza kuitambua karama yako, utaweza kuketishwa pamoja na wakuu au utaketi mbele ya wakuu. Tunamwangalia mtu kama Yusufu. Kwa Wakristo wengi ambao mnajua story ya Yusufu ambaye alikuwa ameuzwa utumwani na ndugu zake, akakaa huko kwa ndugu yake, kwa mtu anaitwa Potiphar, alikuwa ni mkuu wa majeshi, akaenda gerezani.
Yeah.
Lakini Yusufu aliweza kuja kwa waziri mkuu katika lile taifa la Misri kwa nyakati hizo. Kitu ambacho kilimfanikisha Yusufu ilikuwa ni karama ya ku-interpret dreams, kutafsiri ndoto, lakini pia ilikuwa na karama ya uongozi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kaona kwamba karama inaweza kukupeleka kwenye ukuu wako. Hata tukiangalia katika maisha yetu hapa Tanzania, watu wanafahamu wasanii wakubwa kama kina Diamond, tunafahamu kina Samatta Mbwana na baadhi ya watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao.
Mm. Mm.
Hawana elimu kubwa, lakini wameweza kufika mbali na wanaajiri watu wenye elimu kubwa.
Ndio.
Lakini ukiangalia kitu ambacho wanakitumia katika mafanikio ni karama au kipaji ambacho Mungu amewapa.
Mhm.
Na unaweza kuona pia matunda ambayo wanazaa ni matunda bora sana. Kwa karama ni kitu ambacho pia kinakupa matunda bora ambayo ni yanakupeleka katika climax, katika kilele cha mafanikio yako. Na thamani yako inakuwa kubwa sana kwa kama wewe umeweza kujijenga katika hiyo karama, tofauti na mtu ambaye ana operate nje ya karama yake. Kwa hayo ni maeneo machache ambayo unaweza kukwambia ni ya muhimu sana kwako kuyazingatia, kwa nini unataka karama yako, kwa sababu kila mtu ameumbwa duniani kufanikiwa.
Mm.
Ili ufanikiwe lazima ujue karama yako ni nini na uitumie kuweza kufanikiwa.
Hapo katikati umezungumza kuhusiana na elimu na mimi nikapata kitu nikasema hapa hapa ngoja nijaribu kuchomekea.
Yes.
Karama na elimu ni vitu ambavyo vinaendana.
Kimsingi ilipaswa iwe hivyo kwamba jinsi Mungu alivyotuumba ametuumba kuwa unique.
Mm. Mm.
Yaani kila mtu amemuumba kuwa unique na uniqueness yetu ipo kwenye karama.
Ndio.
Kwa mfano inaweza katokea mimi ni mtangazaji kama wewe.
Mm.
Tuchukulie mfano. Lakini tutapokaa kwenye mic kuweza kutangaza, kila mtu atatangaza kwa testi yake na watu watakuwa wanampenda kwa namna yake.
Mm. Yeah.
Kwa maana nini? Kwamba yeye ni mtangazaji, elimu imeweza kumfundisha misingi ya utangazaji, lakini karama imempa style na uniqueness na test ya kwake ambayo inamfanya watu wengi wakampenda.
Mhm. Ndio.
Sasa angefungwa na elimu peke yake, angekuwa anatumia ile mifumo ya elimu bila kutumia ile talent iliyoko ndani yake, asingeweza kuvuta watu wengi kumpenda, kwa sababu kukuwa na kitu ambacho hakuna kitu kinachomtofautisha na mtu mwingine.
Mm. Ndio.
Kwa karama inakupa kuwa unique, sawa? Na elimu inapaswa kutengenezwa au inapaswa kufundishwa kwa kuzingatia karama ambayo iko ndani ya mtu.
Okay.
Wenzetu wa Japani wamefanikiwa sana. Mfumo wao wa elimu kuanzia mtoto anapoanza darasa la kwanza mpaka darasa la nne, la tano, darasa la nne huwa hapewi mitihani. Hapewi mitihani kwa sababu wanataka kwamba kwanza watambue ndani yake kuna karama gani na vipawa gani, kuna karama gani na vipaji gani.
Mm.
Na wanachokifanya wanataka kutambua ili wanapokwenda kumfundisha, kumpa elimu, basi ile elimu yake ijengwe katika ule msingi wa ule uwezo ambao ni karama au kipawa au vipaji ambavyo viko ndani yake.
Mm.
Kwa unakuta kwamba anapokuwa katika mazingira hayo mtoto anakuwa exposed na vitu mbalimbali.
Mm.
Na kwa sababu mtoto anakuwa hana pressure ya kuogopa kwamba pengine nikikosea itakuwaje, kwa hiyo ana express kile kitu kiko ndani yake kwa wepesi zaidi. Kwa kuna kupo na walimu wa psychology na watu ambao wanafundisha character development, kumjenga mtoto katika ujasiri na ubunifu katika eneo ambalo ana uwezo nalo.
Okay.
So by the time anaanza kufika darasa la tano ndo anaanza kupimwa kwa mitihani ili sasa kuweza kuangalia maeneo gani ya kuweza kusharpen ile karama yake au kile kipaji chake.
Mm.
Na baada ya hapo unakuta kwamba watoto wa Kijapani wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kushindana katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kwanza elimu yao ilijengwa katika msingi wa zile karama au ule uwezo ambao uko ndani yao ambao Mungu aliwapa.
Okay. Yeah, kila mtu ana karama.
Yes. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana karama.
Okay.
Na hilo nimelitafiti kwa muda mrefu, na hata mtu akitaka nimsaidie, kila mtu Kwa nafasi yake. Nikamwambia wewe, eneo hili ni la kwako.
Okay.
Kuna njia nyingi za kuweza kuidentify karama za mtu.
Mm.
Lakini jambo la msingi, mtu yeyote asije kwako akasema kwamba mimi sina karama au mimi siwezi kufanikiwa. Na hapa ndipo ambapo naelewa kwamba Mungu hana upendeleo.
Ndio.
Hakuna mtu aliyemnyima. Hakuna mtu aliyemnyima karama. Na karama ndio mafanikio ya mtu ambayo Mungu ameweka ndani yake.
Atambua vipi sasa kama ana karama fulani?
Sasa hili nafikiri ni swali la msingi sana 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 sana, kwa sababu nimekuwa nikijaribu pia kuangalia watu wengi wanaofundisha maeneo haya kama wanaweza kuligusia hili eneo, lakini wengi huwa hawajui.
Ndio. Mm. Mm.
Na kwa maana hiyo sasa ni swali ambalo natamani sana msikilizaji unisikilize na unielewe.
Ndio.
Karama ya mtu unaitambua kwa njia zifuatazo. Kuna njia nne za muhimu za kutambua karama.
Mhm.
Ya kwanza ni kutambua shauku iliyoko ndani yako.
Okay.
Shauku kwa lugha ya Kiingereza tunaita passion. Mara nyingi kitu ambacho unakipenda huwa ukijaribu kukifanyia tafiti zaidi, utagundua kwamba ndani yake una uwezo wa kukitenda vizuri kuliko watu wengine.
Ndio.
Kitu unachokipenda sana. Kwa mfano mimi ninapenda kuongea, lakini nilipokuwa nikifanya tafiti za kuweza kujua kwa nini mimi ni mwongeaji, nikagundua pia na uwezo wa kuhamasisha na kuweza kumfundisha mtu nikambadilisha.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini area nyingine nikagundua kwamba nina uwezo wa kumuongoza mtu kwa njia nyepesi, kwa sababu nina uwezo wa kurelate na watu kwa wepesi na kwa haraka.
Mm. Mm.
Kwa ukigundua kitu unachokipenda, ukatafiti ndani yake una uwezo gani wa kukifanya, utagundua kwamba una karama katika eneo fulani.
Mm.
Sasa kwa sababu ya ugumu wa maisha na mapresha, huwa mara nyingi watu wengi wameshakuwa wamepoteza hata hiyo test ya passion, hawajui hata kitu gani wanapenda.
Mhm.
Sasa kuna njia nyingine ambayo unaweza kaitumia kuweza kuidentify karama yako, ambayo ni rahisi kuliko hiyo ya kwanza, kama hiyo ya kwanza haijafanikiwa kwako, ambayo hii unaweza kuidentify, kutambua ni watu gani ambao wanakuinspire.
Mhm.
Kwa mfano, wewe ukiwa ni mtangazaji au una karama ya utangazaji, unakuta kwamba ukiwasikiliza watangazaji, ukisikia kipindi cha redio, kuna wakati unasikia ndani yako kama ningekuwa pale studio mimi ningefanya hivi.
Okay.
Yaani kuna kitu, kuna uwezo unaona kabisa ungeufanya kwa zaidi ya wale ambao wanafanya.
Mhm. Mm.
Ningekuwa pale mimi nafikiri kuna ubunifu ningeuleta, kipindi kilikuwa kizuri zaidi.
Ndio.
Ile ni namna nyingine ya kutambua karama zako, kwa sababu kupitia wale watu wengine wanachokifanya kitu ambacho kiko ndani yako, unakuwa provoked kuweza kureact. Kuna reaction ya kuwa provoked ndani yako.
Mhm.
Kwa angalia watu ambao wanakuvutia na angalia wanapokuvutia wewe ndani yako kinatokea kitu gani. Maana unabidi ujue kwamba either wewe una uwezo au wewe ni shabiki. Kwa sababu kuna mtu anaweza ni shabiki tu wa masuala ya radio, na kuna mtu ni shabiki na ni mtangazaji.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa kuna namna utaona uwezo katika lile eneo, na ukitambua hilo basi ujue ni uwezo wako.
Okay.
Mimi ni mwongeaji, si ndio?
Ndio.
Wanaweza kawa waongeaji wengine wanaongea katika masuala ya siasa.
Mm.
Kuna watu wanaweza kuongea katika masuala ya may say watumishi wa Mungu.
Ndio.
Lakini mimi nigundua kwamba napenda sana biashara.
Mhm.
Kwa nikagundua kwanza ili niweze kuwa naongea na nikaweza kuwasaidia watu, inabidi kwanza niweze kujifunza biashara.
Ndio.
Lakini nikiwaangalia wafanya biashara, akilini mwangu naona kabisa kuna mambo makubwa naweza kayafanya. Na kupitia hilo najifunza pia kwa wale watu ambao tunaelekeana au tunafanana katika namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini njia ya tatu ya kutambua karama yako ni kuweza kurudi nyuma katika historia yako ukiwa mdogo. Ulivyokuwa mtoto, kuna vitu ulikuwa unapenda kuvifanya.
Mhm.
Na unajua watoto ni malaika wanasema. Wako pure ndani yao.
Mm.
Wanafanya kile kitu ambacho kiko ndani yao bila kuangalia pressure ya mazingira au chochote kile. Kwa ukifuatilia vizuri katika mambo ulikuwa unafanya ukiwa mtoto, ulikuwa unapenda kufanya ukiwa mtoto, ndani ya yale mambo kuna maeneo ambayo Mungu amekupa karama ya kuweza kufanikiwa kutenda.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimepewa pesa kama shilingi 200 na baba yangu.
Mhm.
Ninapenda sana mimi kula miwa. Mimi napenda sana kula miwa.
Okay. Mpaka sasa.
Sasa mpaka leo napenda kula miwa.
Okay.
Sasa pamoja kwamba napenda miwa, lakini mimi ile 200 nikaenda kununua mua.
Mm.
Sikufikiria ule mua ni ule, pamoja kwamba naupenda.
Mm.
Nikakatakata vipande, nikataka kuuza.
Mm.
Nakumbuka baadaye mama yangu akawa ameuona, nimeweka sehemu barabarani watu wananunua, akakasirika, akanyang'anya ile miwa, akaifungia ndani na lakini ilipaswa mama aelewe kwamba ndani yangu mimi kuna kitu ambacho ni biashara.
Mm.
Ndio maana licha ya kuwa napenda sana mua, huo mua naupenda sikuweza kuula, nikataka kuuza.
Mm.
Kwa zaidi ya kupenda mua, napenda biashara.
Okay. Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
So mtu akiweza kurifaa kule utotoni kwake alikuwa anapenda kitu gani, anaweza kaelewa eneo lake la biashara ni au eneo lake la karama ni lipi.
Mhm.
Na eneo la mwisho ambalo ni la muhimu kabisa, nafikiri karama aliyetupa ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Mhm.
Kwa maana hiyo Kama ukihitaji kujua karama yako, kama umeshindwa kujua kwa njia zingine zote, unamrejea yeye.
Okay.
Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa.
Mm.
Omba Mungu kujua kwamba karama yako ni nini. Ataweza kukupa nguvu ya kuweza kutambua, weza kupitia watumishi wake, weza kupitia maono, kupitia ndoto na vitu vingine. Lakini kama hiyo karama yake ndani yako imekufa, ataweza kuihuisha, ataweza kuitia nguvu tena ikaanza kufanya kazi, ili kwamba yale mafanikio na kusudi lako liweze kutimia.
Mm. I say, umeongea mambo mengi sana ya msingi na nikasema hapa nahitaji kujifunza au kuelewa zaidi kuhusiana na masuala ya karama, lakini katika hizi hatua ambazo umezungumza, kwa maana njia nne za kuweza kutambua karama yako, hii ya kutambua shauku ambayo ndio ilikuwa ni ya kwanza, naiona ina msingi na nataka tuidadavue zaidi.
Mm. Mm. Sasa kujua kuhusu karama, nafikiri nimeelezea njia nyepesi za kuweza kuidentify karama.
Ndio,
Nikasema unabidi ujue shauku yako. Ukijua shauku yako ilipo, utagundua kwamba ndani ya ile shauku kuna uwezo ambao ndio karama yako, au unaweza kuangalia wale watu ambao wanakuvutia, wanakuinspire kufanya kitu fulani.
ndio, mm, ndio, mm, mm, mm,
Ukiangalia yale wanayofanya na wewe ndani yako utagundua kwamba una kile kitu na una uwezo wa kufanya vizuri.
mm,
Lakini pia unaweza kutambua kupitia kuangalia kitu unachopenda ukiwa mdogo.
mm,
Na jambo la mwisho nikasema kama hayo yote yameshindikana, basi inabidi umuulize Mungu ambaye amekuumba, kwa sababu yeye ndo aliyeweka ndani yako hizo karama na vipawa.
mm.
Kwa yeye anaweza kukusaidia kuweza kutambua, kwa sababu yeye ndo source of creation.
Okay.
Lakini umeelezea kuhusu namna gani naweza kuboresha karama yangu au kipaji changu.
Kukiendeleza. Ndio.
Nafikiri hapa ndo mahali pa muhimu zaidi.
Mm.
Kutambua karama tu au kutambua mbegu peke yake ulioibeba haina maana kama hiyo mbegu hautaipeleka shambani ikaweza kuzaa matunda.
Mm. Ndio.
Utajiri haupo kwenye karama, utajiri upo kwenye matunda yatokanayo na karama.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la msingi sasa hapo ndo kunakuja elimu inakuwa inahusika.
Mm.
Elimu sio lazima iwe darasani, lakini elimu inayotakiwa wakati mwingine ni ya kujifunza kulingana na kile kitu umekibeba.
Mhm. Yeah.
Kuna watu ambao ni wasanii kwa mfano, elimu yao wanahitaji ni kwenye eneo la sanaa.
Mm. Mhm.
Kuna watu ambao ni wafanyabiashara, wanahitaji elimu kwenye eneo la biashara. Kuna jambo moja nitakalo kusaidia kwa wepesi kabisa, maana wakati mwingine unaweza kusema mbona sina fursa ya kukutana na watu.
Mm.
Tengeneza marafiki ambao wana kitu ambacho wewe umekibeba. Saikolojia inasema unakuwa wewe ni wastani wa watu sita wanaokuzunguka.
Mm.
Ukiwa umezungukwa na marafiki sita waliofanikiwa, wewe utakuwa rafiki wa saba. Ukiwa umezungukwa na marafiki sita ambao ni masikini, wewe utakuwa masikini wa saba.
Mm.
Ukiwa na marafiki sita ambao ni wezi, wewe utakuwa mwizi wa saba.
Mm.
Ukiwa na marafiki sita ambao ni matajiri, wewe utakuwa tajiri wa saba.
Mm.
Kwa sababu zile tabia zenu zinapokuwa ziko pamoja, nyie ni ndege wawili mnaofanana, nyie ni ndege mnaofanana. Mnapokuwa pamoja kuna namna ambavyo mnanoana au you are sharpening each other, mnaweza kusaidiana.
Mm.
Kwa hiyo unajifunza kwa mwenzako, anajifunza kwake, na mwisho wa siku ule uwezo ndani yako unazidi kuimarika kila siku. Kwa mtu ambaye let's say ni mfanyabiashara, ili aweze kukua katika eneo lake la karama ya biashara, anahitaji kukaa na wafanyabiashara katika eneo lile anataka kufanya biashara. Mtu ambaye ni kiongozi au mwanasiasa anahitaji kukaa na watu katika eneo hilo la siasa au uongozi. Watumishi wa Mungu, watangazaji. Ukikaa na wale watu, mtapokuwa mnapiga story kila siku, kuna mambo ambayo utajikuta kwamba unajifunza na yanakuimarisha kila siku.
Ndio.
Lakini kuna shule kabisa rasmi kwamba unaweza kwenda kusomea kulingana kwamba unajua kwamba mimi na uwezo wa ile eneo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameweza kufanya tafiti nyingi na kuna mitaala ipo kwa ajili ya kuweza kufundisha ili kwamba sasa ile karama yako iweze kuwa bora zaidi, iweze kuisharpen, iweze kuwa kali, iweze kuleta impact kubwa. Kwa wakati mwingine unaweza kwenda katika mfumo rasmi wa elimu kabisa ukasoma. Na ndio maana pia hata sasa hivi tunashauri serikali, na nafikiri serikali ipo kwenye mchakato wa kuboresha mfumo wetu wa elimu ili kwamba uendane na mahitaji, kwamba tuwe naweza kujenga vijana wetu hata kama wakikosa ajira rasmi waweze kujiajiri kupitia karama na vipawa na vipaji viko ndani yao.
Hivi inawezekana labda kwa mfano una mtoto ambaye umezungumza karama ina, wakati mwingine mtu anazaliwa nayo, anakuwa na vitu ambavyo unahisi kama ni karama, lakini kwa namna moja ama nyingine inawezekana ukijaribu kuangalia kwa future yake au matokeo yake hatakuwa mtu mzuri. Labda kwa mfano, labda ukimwona kwa haya matendo yake anaweza kuja kuwa jambazi huyu, si labda nao hizi tunaziangalia katika namna gani hasa, si kama umenielewa?
Mm. Mm. Nafikiri kazi kubwa ya mzazi, na hii ndio jambo ambalo tunapata shida sana.
Ndio, ndio.
Wazazi wengi wanadhani kwamba wao ni miungu watu.
Mm.
Yaani unashindwa kujua kuna nafasi ya Mungu kwenye maisha ya mtoto wako. Wewe unadhani kwamba kwa sababu wewe umemzaa mtoto basi unakuwa Mungu kwake. Kazi kubwa ya mzazi ni kulea. Na unalea nini? Unalea kile ambacho kiko ndani ya mtoto. Wewe kazi yako ni kujua nini kiko ndani ya mtoto, afu then unamguide ili kwamba kile kitu kisiweze kuharibiwa, lakini kiweze kumsaidia mtoto. The same applies kwa elimu. Elimu kazi yake sio kukupa wewe kitu, haina kitu chochote kile. Elimu kazi yake ni kulea kilichoko ndani yako. Kwa kama elimu haijajengwa kwenye mfumo wa kulea kitu ambacho kiko ndani yako, maana yake elimu itakuwa ni gereza kwako au itakuwa ni kaburi lako.
Ndio.
Kwa ukiona kuna mambo ambayo si sawa kwa mtoto yanaenda kumwangamiza, sawa, una haki kama mzazi kuweza kumuondoa. Lakini kwa mfano, unamwona mtoto anapenda music. Tuchukulie ambayo ni kitu ambacho wazazi wengi hawakipendi.
Yes.
Sawa. Sababu kubwa ya vijana wengi ambao wanapenda music kwenda kufanya tabia za hovyo sio kwa sababu hawapendi kufanya tabia njema, ni kwa sababu hawajapata support. Kwa hiyo kwa sababu kukosa support ya wazazi, wanakosa msingi wa maadili. Kwa wanapoingia kwenye kupambana peke yao, wanakutana na watu wabaya. Lakini mzazi angekuwepo kusimamia ile ndoto ya mtoto wake na kumwambia hiki usifanye kitakuharibia, hiki usifanye kitakuharibia, fanya hiki kitakufikisha mbali kwenye eneo lako, hawa watoto wangefika mbali. Kwa sababu mama yake hakumjengea hofu ya kukimbia na kuogopa, alimsupport. Kwa inapotokea changamoto, mtoto alikuwa anarudi kwa mama. Mama, hapa kuna hiki na hiki na hiki. Mama kwa sababu anampenda mtoto, anapenda angamie, anamguide. Haijalishi kwamba mzazi yupo kwenye kiwango gani cha elimu, lakini wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba kile kitu kiko ndani ya mtoto wako, kazi yako ni kukilea kiweze kuleta matunda makubwa.
Okay, muda unakwenda na inabidi tuondoke. Tuzungumze hapa kuhusiana na swala la karama na passion. Hebu tumalizie kwa hili.
Kwanza inabidi watu waelewe kwamba jinsi Mungu alivyotuumba kama wanadamu, sisi ni kama machinery. Kuna parts nyingi ambazo zinatakiwa kufanya kazi pamoja. Kwanza katuumba ili kutimiza kusudi. Kusudi, tafsiri nyepesi, ni sababu ya kuumbwa kwako. Yaani kusudi sio kitu kigumu hivyo kama watu wengine wanafikiria. Kusudi lako tafuta. Kusudi ni sababu ya kuumbwa kwako. Sasa unaijuaje sababu? Unajuaje sababu? Ili ujue sababu ya kuumbwa kwako, unapaswa kujua karama na shauku iliyoko ndani yako. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako kwa ajili ya kusaidia kujua kusudi lako.
Okay.
Na nimeshaongelea kuhusu karama. Sasa nataka kuongelea kuhusu passion au shauku. Ili ile karama, ule uwezo ulioko ndani yako uweze kufanya kazi, unahitaji nguvu ya kusukuma. Unahitaji nguvu ya kusukuma ambayo ndio shauku. Sasa shauku ni hisia, ni emotions. They are very powerful emotions. Ni hisia kali ambazo ziko ndani yako, ambazo zinakusukuma au zinakuexcite kufanya jambo fulani, au zinakufanya ukichukie kitu fulani. Kwa mfano, mimi nilitambua kuhusu passion yangu kupitia kitu ninachokichukia, sio kitu ninachokipenda.
Okay.
Mimi nachukia sana umaskini.
Okay.
Na by the time nikiwa kanisani, bahati mbaya mimi nikiwa naenda kanisani, kuna pale nilipokuwepo mtumishi alikuwa anafundisha masuala ya utajiri, lakini kuna mambo nilikuwa naona hayajakaa sawa. Ila nilikuwa naumizwa na hali ya umasikini wanaopitia wale watu mahali pale.
Ndio.
Kwa nikawa naumia, kwa nini watu ni maskini? Kwa kuchukia umaskini na kuchukia ile hali ya umaskini kukaanza kunifanya kwamba nijue nini kiko ndani yangu. Umeelewa? Na baadaye nikagundua kwamba mimi napenda pia kufundisha masuala ya utajiri. Kwa nikaanza kujenga maarifa katika eneo hilo. Sasa shauku inakuja kama hisia kali, aidha za kupenda kitu fulani kukifanya au kuchukia kitu fulani na unataka kukibadilisha.
Okay.
Kwa ukitambua kitu ambacho unakipenda sana kufanya au unachukia sana unakichukia kukiona kiwepo pale, ndani ya ile chuki ya kukichukia kile kitu au kukipenda kile kitu, kuna uwezo utagundua unao wa kufanya kitu fulani katika lile eneo, na ule uwezo ndo karama. Sasa karama ni uwezo, shauku ni hisia, kusudi ni sababu. Kwa sababu, hisia na uwezo zikiungana ndipo mafanikio yanapokuja.
Okay, nikushukuru sana Goodluck kwa kuweza kufika leo hii hapa, na ni kwa sababu tu ya muda na nadhani tungeweza kuongeza, lakini tu kwa ufupi, mtu akitaka kupata kwenye mitandao ya kijamii anakupata vipi au anapata wapi hapa?
Okay, nafikiri Instagram unanipata kwa Goodluck The Knowledge, YouTube unapatikana kwa Goodluck The Knowledge, Facebook ni Goodluck George.
Ndio.
Nafikiri kwa sasa niko kwenye hiyo mitandao peke yake. Kwa hiyo kama ukitaka kunipata, hayo ndio maeneo utanipata.
I say, basi shukran sana na naamini tutakuwa na mwendelezo zaidi wa haya ambayo tumezungumza. Mungu akijalia next week pia nikukaribishe pia hapa uweze kuja kutoa elimu. Au kama kuna kitu chochote labda umesahau cha dakika 0 tu cha kuambia msikilizaji.
Yeah. So far nataka tu jamii itambue kwamba kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana kitu chake cha mafanikio. Kwa kuto kufanikiwa Si kosa la Mungu, si kosa la elimu, si kosa la mzazi, si kosa la kitu chochote. Ni kwa sababu wewe hujafanya kazi ya kutambua ndani yako kuna nini. Ndani ya karama yako kuna utajiri mkubwa sana na mafanikio ambayo hakuna mtu mwenye yeyote anaweza kuelezea. Tafuta kujua karama yako, ishi na kuweza kutimiza kusudi lako, utafanikiwa.